Wewe dogo, kumbe ndo
Oa majirani.
tatizo lako. Tulia.
Oa nini?
Tulia. Mama mdogo tulia nakwambia.
Oa blaza,
Tulia. Unajikubali.
oa blaza.
Ah.
Oa majirani wewe.
Kumbe na tambo nalo.
Na leo itaeleweka blaza.
Tulia kwanza nikuonyeshe shawa mtoto wa mama kabisa. Wewe
Ndakuumiza blaza. Oa. Oa blaza, nitakuwa. Oa.
Na wengine wanafanya jambo so kama kwa kupenda, kuna wengine wanafanya mambo so kama kwa kupenda, mateso anayoyapitia makubwa.
Shoga yangu, yani ilibaki tu kidogo yule baba angenibaka.
Shoga yangu, kumbe wewe baba katili.
Yaani bila mbio kuniokoa hapa tungekuwa tunaongea mengine.
Shoga yangu, tuachane naye. Mwenzako nina matatizo.
Matatizo gani tena?
Yaani matatizo, kakangu anaumwa, yeye ndo anayenitegemea.
Najua Neema, lakini kwa sasa upo kwenye wakati mgumu na kaka yako ndo anakutegemea. Unajua
Najua, lakini kaka ananitegemea sawa, lakini nimepata wazo.
wazo gani? Mimi ndo rafiki yako sasa.
Yaani nataka niende mjini nikatafute kazi.
Ukaende mjini Neema, ukaende mjini yeah. Hey. Mimi sikushauri ukaende mjini kutafuta kazi gani?
Kazi hata za ndani, maana hatuna, yani hatuna hata hela hata 100.
Neema, kazi za mjini bosi anataka ulale naye, ukikataa na kukata mshahara ni manyanyaso.
Uko mjini kumbe ndo kulivyo.
Manyanyaso, bora ubaki hapa pa. Uoni mwenzako nauza mgahawa,
Bora nibaki tu niendelee kuuza vitumbua.
bora ubaki kuendelea kuuza vitumbua. Shoga yangu naletea kimoja kimoja hapa asubuhi unavyoenda kutembeza.
Shoga yangu wenzao nitatoa 100 100 hizo tena nikuletee? Hayo haiwezekani.
Kizuri kula na mwenzako
Amna. Labda kale kanyongeza kumpa mteja ndo nitakuletea.
hapo sawa.
Na wengine wanafanya jambo so kama kwa kupenda, kuna wengine wanafanya mambo so kama kwa kupenda, mateso anayoyapitia.
Oh, vipi bwana Waitwa?
Ah, mlevi.
Habari za siku?
Salama kabisa za kama hivi ndugu yangu.
Nakuona mzee. Umetoka wapi sasa?
Ah, nimetoka huko kwenye maharakati yangu huko, sasa nataka naelekea hivi.
Oh, niambie lakini habari za siku.
Yeah. Ah, freshi. Ah, alafu unajua nini?
Ndio.
Kama zali vile kukutana na wewe.
Ehe.
Da, juzi hapa bwana. Nimekutana na zali moja hivi la bwana Tai.
Tai.
Kanifanya vitu baya, kabeba hadi simu yangu yule Tai, yule kijana kibaka yule.
Tai huyu kabeba simu.
Huyo huyo Tai.
Hii utai mbona kama na tukio sana?
Ah, yaani yule blaza ana bahati sana blaza. Yaani afadhali leo nimekukuta upo vizuri ili jambo letu liende vizuri kabisa.
Sasa huyu tai tukimwachilia sana hapa kijijini itaonekana gumzo. Inabidi mimi ninyoke kwa tai. Ambeba nini?
Hivyo na mimi nilikuwa nataka hivyo hivyo. Hapo utakuwa blaza umefanya jambo moja zuri sana.
Kabeba nini?
Kabeba na simu yangu ile iPhone yeye nilionunua juzi niliyouza kuku mbili pale nyumbani.
Eh. Usijali, simu mmepata.
Ah, blaza nitashukuru sana kwa maana yule jamaa kaninyanyasa pale nyumbani. Lakini yule blaza ama zake ama zangu.
Asante.
Mimi na yeye.
Asa huyu tai ngoja nikamnywee.
Lakini tusipate tupate plani blaza.
Plani gani tena?
Yaani hapo ninapofikiria.
Ndio.
Sasa hapa wewe kampigie sasa kile kikubwa chako. Alafu mimi nyumbani si tunapanga kule na rungu.
Ndio.
Tunamaliza.
Basi poa, mimi ngoja nimfuate.
Fresh man. Ah, hilo limeisha.
Ngoja nipige na vitu vyangu.
Ninakukubali.
Haina shida.
Fresh kabisa man.
Ali on the track, oh na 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 na. Mateso.
Siwezi kubabaishwa na mtu.
Wewe mzee hunitishi kwa lolote, na nataka nione leo kati ya uchawi na shoka kipi kina nguvu.
Yaani na usinibabaishe. Na kama kashoka kako akababaishe. Ah we, alo shoka hilo alo. Uwezi kunibabaisha na kashoka kako.
Nataka uniambie kitu kimoja, zile nyayo za yule mwanamke Mage ule.
Zile sikuchukua nyayo bwana, ni
Nataka uniambie zile nyayo za yule binti ulipeleka wapi?
ule ulikuwa mchanga bwana. Alo, ulikuwa mchanga bwana.
Wewe mzee. Nasema wewe mzee.
Nyayo zenyewe alo, ule ulikuwa mchanga bwana.
Wewe mzee.
Ngoja niheme kwanza bwana.
Nataka leo unieleze ule mchanga ulipeleka wapi wewe mzee?
Ule zilikuwa ardhini tu bwana.
Oye, oye, unazingua nini?
Alo bwana, ndio mimi nitakushitaki mimi.
Unanishtaki?
Tena mara mbili mbili nitakushitaki.
Nimekuja kutoa roho yako. Unajua?
Nenda kama mara mbili mbili.
Unauona huu mwili? Huu mwili wa Kiyahudi mzee.
Mara hii mbili. Sasa kasho
Kutoa roho yako sioni kazi dakika mbili.
sasa.
Ali on the track. Oh na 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 na. Mateso. Na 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 na. Mateso. Na na na. Mateso. Na na. Mateso. Ooh.
Sasa kijana, maana toka juzi nimekutafuta sana, nadhani ujumbe umeupata.
Naam. Ndio.
Mimi nimekuita hapa hili tabia ya huyu kijana anaitwa Tai tuikomeshe.
Sawa sawa.
Maana ujumbe nazozipata hapa sio nzuri kwa kweli, zikifika kwenye uongozi wa juu huko inakuwa ni tatizo. Mimi kama balozi najua mmeniteua kwa niaba kwamba kumaliza haya matatizo madogo madogo. Kwanza, tukio la kwanza alimnyang'anya yule binti ambaye anauguza kaka yake hapo juu, alimnyang'anya deni la fedha baada ya kutoka kufanya biashara zake akamnyang'anya.
Ndio.
Sawa. Mara ujumbe tena nasikia akakupiga na wewe pia baada ya kuja kumueleza hali uhalisia kwamba ule mtoto wa kike anauguza.
Sawa.
Tena sasa mbaya zaidi kinachoniumiza huyu kijana, hata kisa kumtetea nashindwa, amempiga paka mzee Kisiki.
Ha.
Umeona? Amefika mahala anamwendea na shoka, ni mambo ovyo ovyo, vurugu mecha, ni mambo hayaeleweki. Mara paka yule kilema kweli hivi wewe unavyoona kijana mwenzako anafanya ni vizuri, paka kilema anamnyanyasa.
Mpaka yule kilema? Hey.
Sasa hapa endelea kwanza tupange mambo ili tujue kama huyu kijana tunamkomeshaje. Sasa na mimi imefika mara kiongozi nimechoka, atakuja hata kunivamia hata mimi.
Ehe, balozi. Hapo hapo ndipo wanapataka mimi.
Ndio.
Sawa balozi. Mimi yule nishakutana naye. Siku ametoka kumpola pesa. Yule binti anayeuza maandazi, kaka yake anauma pale juu. Kaja kulalamikia bwana Tai kaninyang'anya zile hela zote. Nikamfuata Tai. Cha ajabu na mimi balozi kanipiga. Kanipiga na kipigo kizuri tu mpaka nikakimbia. Sasa nikashindwa nitafanyaje, niko peke yangu, nikawa sina namna. Sasa kwa kuwa umeniita wewe balozi, naomba tushauriane tufanyaje juu ya kumkomesha tabia zake ile Tai.
Sasa mimi nachokiona inatakiwa utafute vijana wenzako kama watano ambao wana ujasiri kama wako, ili tumkomeshe hii tabia, wananchi waishi salama na mali zao.
Hapo balozi umeongea neno. Tena hilo ni wazo.
Ndio.
Kwa sababu ile tukiwa watano na hakika tutamudu. Nataka tumkamate tumnyooshe ili tabia za kunyanyasa watu mitaani hizi zifike mwisho sasa. Balozi, kwa kuwa wewe umetoa idhini, naomba unipe muda kidogo ili swala nifanyie kazi, na hakika tutamudu na tutamnyoosha kweli.
Ndio.
Mimi nimechoka kivyangu. Yaani ameninyanyasa sana. Mimi kunipiga mimi, Tai kunipiga mimi. Kweli yule mzee kilema.
Ndio.
Mtoto anajishughulisha anauza maandazi amtibu kaka yake, naye amemnyang'anya pesa. Tai tumemchoka. Naomba unipe muda.
Basi sawa. Mimi nakupa muda siku mbili zisizidi.
Sawa.
Sawa?
Sawa balozi.
Maana sasa nitakao upata wale vijana wakakamavu wale majasiri. Wale vijana ukiwapata hiyo kazi haraka sana kabla haijafika serikalini na mimi niishi kwa amani.
Balozi, hilo limesha, vijana hao ni nao na wametulia kabisa.
Basi sawa, mimi nashukuru.
Sasa balozi.
Nategemea kazi njema.
Sawa. Kama ni hilo mimi nashukuru.
Basi sawa.
Mzee, hilo limeisha.
Kila la heri.
Nalimaliza vizuri kabisa.
Hamna shida, hamna shida.
Nataka tumnyoshe tumuonyeshe sisi ni kina nani.
Tashukuru.
Hichi kijiji sio cha kwake bwana hichi.
Sawa.
Ye Tai huku Tai ye ni nani? Mpuzi kweli. Mzee mimi naenda.
Asante sana. Karibu tena.
Asante mzee, mimi naenda.
Na bahati nzuri bibi yako toka amiage shamba huko, nabaki tu mimi mwenyewe kwa ajili ya vijana.
Haya mzee usijali.
Haya, hamna shida. Kwa kweli haya mambo haya. Kijana amekuwa changamoto. Kijana amekuwa ni vurugu mtaani. Yaani kijana haeleweki jamani.
Na wengine wanafanya jambo so kama kwa kupenda, kuna wengine wanafanya mambo So kama kwa kupenda, mateso anayoyapitia makubwa.
Walevi kama nyinyi ndo natakaga sana. Aha, uko safi. Kumbe uko vizuri nasema. Uko vizuri. Na nakuuliza uko vizuri. Nasema tu. Uko safi.
Na wengine wanafanya jambo so kama kwa kupenda, kuna wengine wanafanya mambo so kama kwa kupenda. Mateso anayoyapitia makubwa, makubwa sana. Shida anazozipitia ni kubwa, ni kubwa sana. Usimdhalau usomjua, kesho atakusaidia. Mateso bado yanapozidi, unaweza ukajiona kama Mungu hajakuona, ila mateso